Hata kama jambo bro litanizuru leo kuhusu komedi yangu, watapiga waniue. Kama wanangu mnafurahi, imeisha hiyo.
Swali ambalo tunajiuliza sana ni kwamba Nox M ameacha mziki, ameacha uchekeshaji.
Labda nikupe story kidogo ya Nox M. Nox M anafanya mziki since day one. Usione kwamba mziki ni bora kuliko comedy, wala usione comedy ni bora kuliko mziki.
Docho Online TV, mimi naitwa Docho JR on the one on top ni town. Lakini pembeni yako nipo na msanii mchekeshaji ambaye kwa muda huu ameachia ngoma yake. Bro, mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Kama kwanza habari za Dar zinasemaje Dar?
Fresh. Eh bana, da kuko gudi gudi, wanawapa hai sana. Green City inafanya vizuri sana Dar es Salaam.
Ukiwa Dar una miss nini Mbeya?
Mbeya na misi maparachichi, matoki fulani, miugali migumu migumu, dawa nalegeza sana wakisonga ugali. Kwa hiyo Mbeya unapata kitu fulani hivi original. Ndio huwa na misi sana.
Na imani kwamba kila mtu ana sehemu yake ya kuishi, si ndio? Ulivyokuwa Dar, ni changamoto gani mara nyingi huwa unasema kwamba Dar na Mbeya kuna tofauti fulani?
Da, kila kitu hela, mpaka usingizi unaopata kwa hela. Bila feni ya mlali, bila umeme ya mlali. Kwa hiyo maisha yetu ya Mbeya yako flat fulani. Yaani unashangaa unapata ghetto, unatakiwa utafute feni kama kitu muhimu, yaani kama huduma ya jamii. Lakini pia uweke umeme. Kwa so nafikiri Mbeya Mungu alitupendelea hii hali.
Swali ambalo tunajiuliza sana ni kwamba Nox M ameacha mziki, ameacha uchekeshaji.
Labda nikupe story kidogo ya Nox M. Nox M anafanya mziki since day one. Yaani sababu upo Green City, acha nikwambie makundi niliyopita. Mimi ni member wa Kinasa mpaka leo. Kinasa Wazi, kina Chanti, kina Chuma, they know me, wananijua mimi. Lakini nikupe story kwa nini Nox M amefanya mziki wakati mnamfahamu kwenye comedy. Ya, nimefanya comedy kwa linki kubwa. The end of the day mimi Dar es Salaam wana wamenipa cheo cha kwamba mimi ndo comedy clip mwenye korabo nyingi ijawahi kutokea Tanzania. Hasa kwenye content ya tangazo na ile content ya mjeda. Yo nimeshirikishwa na upcoming wengi. Ingekuwa kuna tuzo za comedy basi mwaka huu mimi ningetoboa. Lakini kitu cha pili ni kwamba ni comedian mwenye content mbili kwa mwaka mmoja, na content ya mjeda na content ya tangazo tangazo tangazo. Sikia hapo tangazo hili. Yo, so nilipoanza kwenye comedy sikutaka kusema nichanganye na mziki kwa wakati huo. Nikaona nipige comedy inavyotakiwa mpaka pale napona ya. Sasa watu kwenye upande wa comedy wamemclaim Nox M, ndipo nizindue mziki. Lakini toka nachukuliwa na Wasafi, mziki nilikuwa nao mwilini. Kwa sababu nimefanya mziki nikiwa shuleni, nimefanya maigizo nikiwa shuleni. Kwa hiyo nilikuwa nao tu, leo nimewaonyesha Watanzania.
Kwa maana hiyo ni wazi kabisa kwamba umejitafuta, umejipata kwenye muziki.
Hapana, hapana. Yani swala la kusema usione kwamba mziki ni bora kuliko comedy, wala usione comedy ni bora kuliko mziki. Nilikuwa navyo vyote. Kwa nilihisi tu kwamba kwa sababu ilikuja comedy search, nikawa nimeona sasa naanza na comedy. Hauwezi ukaanza vitu viwili kwa wakati mmoja. Ndio maana nimesema nimefanya comedy mpaka nimefika sehemu nimekuwa collabo kila clip kwa mujibu wa wanangu, lakini pia nimekuwa na content. Kuna watu kwenye comedy unaweza ukafariki hujaacha content, lakini kitendo cha kwamba ukisikia Nox M yule mzee wa tangazo au yule mjeda, nikaona ya kwa sasa naona comedy nimeifanya na ninaifanya, nitaifanya, nitaifanya mpaka baadaye. Mziki na wenyewe nawaonyesha Watanzania, wakiupokea tunaenda nao, wakiukataa comedy bado ninazo.
Ila unavyojiona kwamba muziki na uchekeshaji kipi kinalipa zaidi?
Mimi nakumbuka zamani nilikuwa nikirap wanangu wanapenda, nikichekesha wanangu wanapenda. Kwa hiyo vikawa ni vitu vya kusema oya, uwezi uka vimove vyote kwa wakati mmoja. Nikasema basi nitatangulia kimoja kitakachong'aa mbele yangu. Ndio maana nimesema nilipokuwa shule nilikuwa naigiza na nilikuwa naimba. Kwa hiyo kwenye mitashunta pindi wenzetu wanaenda kucheza sisi tulikuwa tunapewa ngoma tu rap, lakini kwenye maigizo, kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mtu, yani ni mtu na pacha wake. Ya.
Ngoma ya Sina imekuja kwa wakati mzuri kabisa. Watu wanalalamika kwamba kweli unashangaa demo anahitaji pesa, sina mama, sina. Labda kwa idea ilikuwaje mpaka ukasema nije na kitu ambacho sina yani? Ilikuwaje idea?
Sometimes kutokuwa nacho sio kwamba utafuti, ndio maana yangu. Ndio maana unakuta sina ya mle imekaa kibabe sana. Sio sina ya kuomba, ni sina ya kwamba natafuta ila sina. Yani sio ile bana, sijasema mle naumwa njaa na saa, sina ya kibabe kwamba natafuta sina, lakini ukifika hatua wazazi wakiomba kiasi chochote cha pesa una mama akaomba, waifu akaomba, lakini unapambana, ni lazima ujiulize sana tatizo ni nini. Kwa muda nimezungumzia sina, lakini nimezungumzia kazi kwamba kazi nafanya sana, naomba connection, nimefanya nini, ni mambo tu yanafeli, lakini sina si kwa sababu sifanyi chochote.
Na hii ipo kwa vijana wengi. Kijana unaweza ukamuomba kiasi cha fedha ana, lakini kila siku asubuhi anaamka kazini. Sio dhambi kutokuwa na fedha kama unajituma sana kwenye kazi. Huenda wakati wako haujafika. Mungu naye kuna siku atabless kwenye shughuli zako, utakaa vizuri. Kwa hiyo ndio maana ya nyimbo ile.
Unadhani ngoma yako ya Sina imekuja wakati sahihi kabisa kwa Watanzania lakini pia wana Mbeya kwa ujumla?
Ni muda sahihi. Kwanza hii Januari bro. So ukizungumzia Januari ni kipindi ambacho sina inaongezeka. Ya pia lakini ilikuwa ni kwamba sometimes tunakaga magetoni unazima 10,000 watu mpo 20 wote hamna. Nikagundua hichi kipindi watu sina inawahusu. Lakini oro tukitoka asubuhi kila mtu ameenda kufight. Niambia da mwanangu da leo nimepata hela ya kula tu. Leo nimepata kwa unapokuwa fighter na huna hela, unajua unakuwa na hasira sana kuliko mtu alokaa. Unajua mtu ukikaa hana hela anakuwa amepata alichotaka. Lakini mtu ukifight na usipopata hela unakuwa na pain kwamba kila siku unajiongeza lakini kiasi cha fedha uingizi. Ndio nikaona huu ni muda mwafaka wa kuachia ngoma yangu ambayo inaitwa kwa jina Sina ambayo nilirudi hapa hapa Mbeya ili kuifanya, mwanangu Shakville akaipiga pale, nikaona nifanye vitu vyote nyumbani. Na suni tutaenda kudondosha video ya Sina, muone jinsi gani ambavyo mtu ana manyanyaso anayoyapitia.
Neno la mwisho, umerudi nyumbani ambako ulimisi maparachichi, si ndio? Hebu tuwakumbushe wadau kwamba ngoma inapatikana sehemu gani ili waweze kushare kuitazama zaidi.
Bana, waingie YouTube. YouTube yangu pale ni Nox M, herufi 4 N O X, kuna kaspace M. Unajua sikujipa jina kubwa kwa sababu ili wana Mbeya waweze kunifahamu kirahisi. Yani sikutaka kujiita Mwakitwange, Mwakipiliga, yani majina yetu yao hapana, nikaitwa hivyo. Lakini pia wanifollow watu wa Mbeya waweze kujua update zangu nyingi kwenye Instagram yangu, napatikana kwa Nox M, yani NOX Tanzania wa Fly. Mimi hata kama jambo bro litanizuru leo kuhusu comedy yangu, watapiga waniue. Kama wanangu mna fly, imeisha hiyo.
Tumechukua hiyo, hata mpige mumuue ila watu wanacheka.
Kama wanangu mnacheka hiyo imeisha.
Imeisha. Pamoja sana.
Shukrani.
Sure.